Kwenye maombi ya kumshukuru Mungu, nikapata maono, nikajiona kwenye gauni jeupe naimba, na kwa safari ambayo nimeishi na Mungu, nimesafiri na Mungu tangu nilipokoka 2007, nilitambua natakiwa kuimba, lakini ilinichanganya kidogo kwa sababu sikujua nianzie wapi. Kwa hiyo baadaye nikatafuta, nikapata namna ya kuprocess, kwa hiyo nikaimba wimbo wa kwanza, Baba Nakushukuru, ndio ulionifungulia huduma ya uimbaji, na huu wimbo ulirekodiwa mwaka 2018 mwezi wa 9, na Januari 2019 nikaweza kutoa album ya nyimbo 8 ambayo imebebwa na wimbo wa Baba Nakushukuru na inaitwa Baba Nakushukuru. Kwa hiyo ndiko mwanzo wangu wa kuimba ulikoanzia. Lakini Mungu akaendelea kunibariki na sasa hivi nimekuwa nina album 3, ya pili inaitwa Mungu Ndiye Kila Kitu na albamu ya 3 ni Salvation inaitwa. Zote zina nyimbo 8. Nirudi kwenye upande wa project. Wakati napata maono ya kuimba, yalikuja pia maono ya kusaidiana na vijana. Mungu amenijalia kusafiri sehemu tofauti tofauti. Huwa mimi naamini exposure ni kama degree. Kwa hiyo katika kusafiri kila nikirudi, vijana waliozaliwa, mimi nimeshakuwa mkubwa, nimeona wako kwenye mateso, mahangaiko, kwenye swala la addiction za ulimwengu, ulevi, hawaoni mbele, hawajui cha kufanya. Lugha ile tunaomba shilingi 1000 ni nyingi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimegusa sana moyo wangu, ni wengi. Tena bahati mbaya sehemu ambazo zina mbolea, sehemu ambayo mtu anaweza kuishi mwaka mzima hana keshi mfukoni, lakini akafanya kazi na akala na akaishi afya. Ndiko vijana sana wameendelea kuharibikiwa, wameendelea kuishi maisha ambayo hayana afya. Kwa hiyo nikawa naumizwa na hicho kitu. Kwa hiyo nilipopata maono ya kuimba, ikaja na maono pia ya wazo la vijana. Wakati huo huo ambao ni mwezi wa 8 2018, nikatuma yale mawazo kwenye peji yangu ya Facebook Agness Kundi. Nikasema tu watakaoipenda like, komenti, tukifikia namba fulani tutachukua hatua, tuone Mungu anakotupeleka. Kwa wazo lilianzia hapo, nikafanya utafiti mwaka huo mpaka mwaka 2019 mwezi wa pili, na baada ya hapo nikagundua ni wazo linahitajika, na 2019 mwezi wa 8 nikaandikisha NGO ambayo leo wazo lililoanzia Facebook kama wazo leo ni NGO inaitwa Agri Connect Tanzania. Ni NGO ambayo maisha ya vijana yameendelea kusaidika. Malengo makuu ni mindset change, kubadilisha mitazamo ya vijana. Vijana wengi wamekata tamaa, vijana wengi hawana tumaini yani. Kwa hiyo kubadilisha mitazamo, wajithamini, waone wanaweza, ndio AgriConnect inataka kuwekeza hapo. Lakini pia hatua ya pili, kuwasaidia waweze kujenga uwezo wa kuwa wabunifu, na hatua ya tatu kuwasaidia ki resource provision ambayo itatokea katika program ya AgriConnect ya microcredit. Na hii imeshaanza kazi mwezi wa 10, tumeweza kusupport project 10 na kwa sasa tuna makundi 8 ya vijana, na Bagamoyo tuna kundi, Shinyanga yako makundi 2, Kilimanjaro mengine yapo na moja liko pale Arusha. Kwa hiyo hayo ndio mambo mawili nimependa waandishi wa habari. Kwa nini waandishi wa habari nizungumze na ninyi hili? Ni tamani langu katika mission ya AgriConnect Tanzania. Mimi naamini umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Hakuna aliyewahi kufanikiwa kwa kufanya mwenyewe. Kwa hiyo nikaona kwa sababu shida ya vijana iko nchi nzima, pengine sio Tanzania tu na nchi nyingine, matatizo yao ya kitabia, kiroho, kisaikolojia ni matatizo mengi, kila sehemu na tatizo lao. Lakini kwa hapa kwetu Tanzania ambako tunaongea lugha moja, tunaelewa, basi nikaona ni sehemu pia naweza nikaanza hapo. Na mission mojawapo ni kutengeneza pia urafiki, kufanya kazi pamoja na vyombo vya habari, kwa sababu natambua umuhimu wa vyombo vya habari katika kusaidia maendeleo ya jamii. Unaweza ukawa na habari njema sana ukabaki nayo chumbani kama hutaona umuhimu wa vyombo vya habari. Kwa sababu ni wazo ambalo linataka kuleta suluhisho Ambayo suluhisho lenyewe kijana hahitaji pesa kuweza kuendelea, hahitaji chakula akala. Vijana matatizo yao ni ya kisaikolojia zaidi, ni ya kufikiri zaidi, wafikiri sawa sawa. Kwa hiyo nikaona kwa sababu ni kitu kizuri kujenga mahusiano na ili wazo, mimi, sisi, AgriConnect Tanzania na wengine wote katika nchi yetu ya Tanzania ambayo tunatarajia maendeleo makubwa. Basi vyombo vya habari mtumie pia nafasi yenu kubwa, tuweze kusimama pamoja kwa umoja, tuweze kufikia malengo.
This world, and she brings peace. And I tell you, we went this afternoon into a church here in Dar es Salaam, and there were young children. They were ready for worship, and she was singing one of her songs, and the children were going with it, and our German group was going, and we were dancing together, and it was felt like it's already building a bridge, this cultural singing. So, I mean, you name it, there's all aspects where it's a great project and it's a great way to support Agness. And I'm happy if my colleagues can add a little bit of their own experience, what they had in the last 2 weeks. But I'm very happy, and I'm happy you have such wonderful people like Agness in your country that are going to outreach to Germany and build bridges. That's wonderful. Thank you very much.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea, zinatengenezwa hapa hapa Tanzania, zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote, ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi, sahau kabisa. Mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.